Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kauli nzito ambayo Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuizungumzia huku akilenga ujumbe huu kwa jamii ya Wakikuyu. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, leo hii naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa mara nyingine ameweza kuweka wazi ya kwamba endapo tofauti za kisiasa zilizoko kati ya jamii ya Wakikuyu huenda ikaweza kuathiri kwa wao kutoa kiongozi mwingine ambaye ataweza kuhudumu kama rais. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kuna tofauti kubwa iliyoko kati ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na mheshimiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pia na baadhi ya viongozi wengine wakuu wanaozidi kuwa katika muungano wa Azimio la Umoja. Sote tunafahamu kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua matarajio ya kuwa mrithi wa mheshimiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya huenda akaweza kushindwa kufanikisha. Hii ni kutokana na upinzani mkubwa anaozidi kuupata siku baada ya siku kutoka kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro pamoja na Mheshimiwa Maina Njenga, jambo ambalo limeweza kuathiri azma ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua kuja kuwania kiti cha urais katika taifa hili la Kenya. Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuweka wazi kwamba itaweza kuwa vyema endapo viongozi wanaozidi kumpinga waweze kumsaidia aweze kumaliza tofauti ya kisiasa kati yake pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili waweze kuonyesha ushirikiano ili jamii ya Wakikuyu iendelee kutambulika kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua? Je, ni sawa waweze kuwa na mazungumzo kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.